Mwalimu wangu amepewa hii mada kuja kuwasilisha, nilikuwa nataka kutamani sana kusikiliza anazungumza nini, na nimekuja kugundua ni kwamba anaelewa hali ya vyama vya siasa na majukumu yake, kana kwamba na yeye yuko ndani ya vyama hivyo vya siasa. Hongera sana mwalimu wangu. Hoja yangu ni kwamba kama tunatamani tuvione vyama vya siasa vinafanya kazi kikamilifu, ni lazima sote kwa pamoja kwa kuamini kwamba hizi ndio taasisi ambazo zinasaidia kuarticulate na kupigania changamoto za wananchi na kulinda haki za wananchi. Ndiyo taasisi ambazo zinasaidia even kuangalia kucheck power ya serikali. Yaani vyama vya siasa, moja ya majukumu yetu mbali na ile articulation and aggregations ya kuangalia changamoto za watu, lakini pia sisi tuna wajibu wa kuangalia the power of the government. Serikali ikienda mbali, sisi tunawekea limit, tunaifanya kama oversight, tuna oversight. Sasa hatuwezi tukafanya kazi yetu vizuri za kuhakikisha kwamba hizi haki za watu zinakuwa protected kama mazingira ndani ya nchi, mazingira ya kidemokrasia hayako vizuri. Nataka nitoe mfano mmoja. Kiongozi wangu mimi Mheshimiwa Zitto Kabwe alifunguliwa kesi mahakamani kwa sababu tu ya kuwapinga polisi kule Mpeta, Kigoma, Uvinza, alivyopinga polisi kuua wananchi, alivyosimama kuwatetea, akafunguliwa kesi ya uchochezi. Kwa mazingira ya namna hiyo, huwezi kuwa na strong political parties ambayo vinatetea haki za wananchi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tushikamane kuhakikisha ya kwamba the legal and institutional framework ndani ya nchi yetu, kuanzia katiba na sheria mbalimbali kama ambavyo dokta umetaja, zipatiwe marekebisho ili tuwe na vyama imara ambavyo vinakwenda kulinda haki za watu, kulinda demokrasia na kulinda maslahi ya watu. Lakini pia tupambane sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na chaguzi huru na haki. Chaguzi huru na haki ndio ambayo itakuja consolidate demokrasia ndani ya nchi. Bila hivyo tutakuwa na vyama mtakuwa mnavishambulia tu bila kuangalia mazingira vyama hivyo vinapitia. Nyie mnafahamu vyama hivi vimepitia karibuni miaka 7 havifanyi mikutano kwa tamko la mtu mmoja tu kusema kwamba hakuna kufanya mikutano, kinyume kabisa na sheria ya vyama vya siasa mwaka 1992, kinyume kabisa na katiba ya Jamhuri ya mwaka 1977, kinyume kabisa na sheria mbalimbali. Tumekaa miaka 7 hatufanyi mikutano yote ya hadhara. Vyama hivi ukiviangalia utasema ni vyama dhaifu, lakini vinapitia katika mazingira gani? Vipo katika nchi, demokrasia ipo katika level gani? Kwa hiyo hayo mambo ni muhimu sana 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 kuyaelewa. Lakini mwisho nije nimalizie sasa, mbali na kwamba tumekuwa tukipitia kwenye tanuri la moto la kutokuwa na demokrasia imara ndani ya nchi, lakini tumekuwa tukifanya kazi. Nitatoa mfano. Vyama vya siasa, moja ya kazi ambayo tumekuwa tukiifanya katika kulinda haki za watu moja, lakini pia tumekuwa tukifungua mashauri, litigations. Nitatoa mfano, kuna kesi ilifunguliwa na naibu katibu wetu Joram Bashange ya kupita watu kupita bila kupingwa. Ni vyama vya siasa, ni roles zina play katika mazingira magumu sana ya kutokuwa na demokrasia ndani ya nchi. Lakini mbali na hapo, sisi tumekuwa tukishiriki katika kupromote political participation ya wananchi. Sisi tukienda huko nje kufanya ziara, tukifanya mikutano ya hadhara ya ndani, tukionana na wananchi wetu, we tell them about political participation. Tunawaambia kuhusu civics awareness, tunawaibua kufahamu kuhusu haki zao. Hiyo ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya, mbali na kwamba tumekuwa tukipita kwenye tanuri la moto. Lakini jambo lingine, tumekuwa tukiscrutinize the power of the government. Yaani serikali imekuwa ikivuka mipaka, tumekuwa tukiivosi, tukiscrutinize, tukirekebisha, tukiikosoa ili power ile isiwe unlimited, iwe limited kulingana na katiba na sheria zetu ambazo tunazo. Kwa hiyo nashukuru sana dokta, umezungumza vizuri sana na nadhani umekidhi haja ambayo nilikuwa nataka kukusikiliza. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Thank you.
Wakili, umezungumza swala la Mpoki. Mpoki alivyoingia kwenye masuala utata wa utetezi wake akazuiwa miezi 6, lakini wenzake ambao walikuwa nyuma yake wakaondoka. Jana mzee wetu Butiku alitushauri kwamba kama unataka kuwa a strong human rights supporter and activist ni kuondoa uoga. Sasa hii timu iliyokuwa nyuma ya Mpoki ni waoga, ni wakili waoga.
Hilo pia naliongeza kwa maana ya kwamba kuna masuala mengi sana yanatokea ya masuala human rights katika nchi yetu. Tunategemea taasisi kama TLS wasimame watoe matamko, na ndio role yao. Sasa wao wakiwa waoga, je, sisi watu wa kawaida tunakuwaje? Kwa hiyo ningeshauri sana tusimamie haki, na wale wataalamu wa sheria msiogope, kwa sababu wafanya maamuzi sio wataalamu wa sheria, nyie ndio wataalamu wa sheria. Kwa hiyo muwe strong pia kudefend kile ambacho mnafikiri it's all about human rights. Asante.
Asante, naomba tuwe very brief. Tuende upande kule, upande wa kule. Nadhani hilo swala la mawakili tutalijibu vizuri. Mimi pia nilikuwa sehemu. Sio kwamba tuliondoka kwa kuogopa, ila ni kwa sababu ya mistreatment. Sawa? Hatukuwa treated vizuri, sio kwamba tuliogopa kwamba tumeogopa, no. Upande ule? Yes.
Asante. Naitwa Laura Lucas. Mi swali langu ni dogo sana na ni kwa mwanasheria hapo. Nilikuwa nauliza endapo mwanasheria ambaye amemsimamia mteja wake, amini sorry, hajamsimamia ila kwenye kesi akawa huyo mwanasheria amekutwa ana makosa, kwa hiyo akatakiwa kupelekwa kwenye ile komiti. Sasa sijui utaratibu gani unatumika huko, kwa sababu hatujui huko ya kwenu mnatuficha, lakini ningependa kujua, je, kama ametakiwa kwenda kwenye hiyo komiti alafu yeye akawa amekimbilia kwenda Court of Appeal, sijui nyinyi huwa mnaendelea kumuita au anaendelea kusubiri, na atasubiri kwa muda gani kama Court of Appeal inaendelea kusikiliza kesi zake inachukua miaka zaidi ya 6-7. Sasa je, hao komiti wataendelea kusubiri hiyo miaka? Na hata kama yule mwanasheria kweli anagundulika kweli kosa lake alilolifanya lilikuwa ni kubwa, ataendelea ina maana kufanya zile kazi zake za kisheria?
Asante. Naomba kule juu upande wa pili kuna mama yule pale. Kule juu kabisa. Nachukua mikono mitatu ya mwisho alafu tuendelee. Yes.
Asante, naitwa Kidani Mhenga, nilimaliza hapa 1995. Swali langu au hoja yangu inahusu swala la TLS. TLS ina represent civil society organizations or pia inawakilisha jamii kama alivyosema kwamba sisi ni abiria katika basi ambalo mawakili wanaliendesha. Hoja yangu inakuja kwamba inapotokea changamoto ya aidha kiutekelezaji kwa upande wa serikali au masuala ya mikataba, TLS inachukua position gani au ina collective efforts zipi kwa ajili ya kushikilia msimamo wake